Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu. Haya bwana ni maoni ya watu kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole kuja na kuposti video ya Zari the Boss Lady bwana akilalamika kwa baadhi ya Watanzania kumtukana yeye kisa wanadai kwamba amemfundisha mtoto wake tabia mbaya ya kutumia mkono wa kushoto.
Sawa sawa.
Kutumia mkono wa kushoto bwana sio dhambi, lakini kwa yule ambaye anatumia yani alikuwa si nature kwamba bwana yeye ni kushoto, ukamforce akaanza kutumia kushoto, watu wanasema we mama sio muelewa.
Mm. Ukamforce. Unakuwa sio Lakini pia kuna watu ambao wazazi wengine unakuta mtoto anatumia anakuwa anaonekana anatumia mkono wa kushoto, anaanza kuzuiliwa atumie mkono wa kulia.
Unaona? Vitu vingine mi nimekutolea mfano mamangu yali, kula anakula kwa mkono wa kulia, lakini ni makusho
Wapo hivyo. Mm. Wa kulia, wa kushoto. Okay.
kazi zake zote
Kwa maana yake yule alizuiliwa utotoni kuwa anakula kutumia mkono wa kushoto, akazuiliwa japokuwa ndo alikuwa mwepesi, kwa sababu mkono wa kulia mtu anatumia mkono wa kulia ndo unakuwa mwepesi sana kufanya vitu, kuchukua, kufanya nini, mkono wa kushoto unakuwa ni uzito fulani, lakini wewe upande wa mtu anatumia mkono wa kushoto anakuwa mkono wake wa kushoto unakuwa mwepesi kuliko ule wa kulia.
alifundishwa wa kulia.
Ule wa kulia kwa vile mvivu mvivu fulani hivi, hasa akawa anamzuia, lakini angemwacha angetumia mkono wa kushoto kula chakula, lakini wanazuiliwa kwa sababu mkono wa kushoto wanasema kama ni mkono mchafu, mara kuna maliwatoni, mara nini mani, vitu vya ajabu ajabu mkono wa kushoto, ndio maana akawa anazuiliwa.
Sasa mimi niulize, makushoto wana naliji kujitawaza labda
Mm. Mm. Fanyaje? Si ndio kutumia mkono huo, mkono wa kushoto huo. Kwa sababu ndio maana hata Zari alikuwa anamwambia kwamba hasa mtu mkono wa
yani makushoto wanaotumia kushoto kula, manake shughuli zote zinakuwa zafanywa na mkono wa kulia eti, manake iko vice versa, si ndivyo?
zile zingine anazikafanya. Yeko vice versa ya. Au anaweza kama tukatumia huo mkono wa kushoto, maisha ni burudani. No matter what.
Bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video.
Oh, mbona Tiffah anatumia mkono wa kushoto? Akili, unajua saa zingine watu hawajazaliwa na akili. Unajua your common sense is not common. Kuna watu wengine wamezaliwa ni left handed. Hivyo hivyo, tumieni akili sometimes. Use your brain. Unajua Mungu ametuumba akatupa what is called a brain. Sijui ndio nini kwa Kiswahili, a brain. Watu wengine wamezaliwa kama akili kabisa hawana, but the brain is there. Train your brain to understand things. Train your brain. Uelewe. Ukiambiwa ukweli mnashikana. Huo Zari katukana Watanzania. Sio Watanzania wote. You just joining forces. Sio Watanzania wote. Nasema wenye hawana akili. So if you're in that category, inakuhusu.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema mambo kama haya inafaa mtu aongee bila filter ili tujue yuko very very serious. Tunaongea na filter.
Umejitengeneza kabisa, yani ukaweka mazingira safi. Sasa ni muda wa kuongea na Watanzania. Inabidi uongee ukiwa uko serious kabisa, hamna filter.
Hamna, hata kama una hasira, kabla ujende hewani kwanza unaicheki kwanza video hii.
Mm. Imekaa poa.
Imetulia.
Okay. Sasa hapo umeshajitengeneza, wasije wakakucheka. Ndio utoke hivyo hivyo, yani kama unaunga usoni, yani hivyo hivyo yani. Kwa amekasirika, yani hata hajaoga, yani hata kuoga. Kile mpiga fito, kapiga makeup, kaja kuanza kuachama.
Sasa mimi Zari bwana aga ananifurahisha sana akienda live, kama alikuwa na kitu fulani anataka kukifikisha, anakifikisha kwanza akiwa amemind, alafu akifika mwishoni anaanza kucheka.
Mm. Anaanza kupoa. Anafurahi, yeah.
Bwana, yani mnanikorofishaga sana yani.
Sasa najua kwamba vile ameongea.
Yani ni mwanamke ambaye akili timamu ipo.
Yuko vizuri. Anajua kwamba hapa nimeongea vitu, kuna watu nimewakela, lakini unajua ile kuongea na kwamba hivi mtu mwache, kama ni wakulia mwache alie, kama anafoka mwache afoke, hasira ziishe. Lakini ukimwacha tu akabaki nalo tu nini kifuani kwake, anaweza kaua hata mtu. Kwa hiyo mtu kama ana hasira mwache aonyeshe hasira zake, kama anafoka mwache afoke.
Ndio maana wale watu wa kwenye hata unamkuta hata mtu amefiwa anaambiwa mwacha lie. Mwacha lie.
Lakini kuna wengine, kuna kozi zingine uruhusiwi kulia kabisa. Tutandika, unalia nini, unalia nini? Kwa mfano,
Eti kuzuia vifo vya mara kwa mara. Unasikia hivyo eti?
lakini pia kwa mfano sisi kwa dini ya Kiislamu haruhusiwi kulia. Kwa hiyo na sisi kwenye kwetu kwetu aga naona wanazuiliwa sana kulia. Mablaza wale no, maanko manani akisema we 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 we, yaani ukitaka tu kulialia tu.
Hiyo kwa familia kama familia, ukoo wenu nyie hauruhusiwi kulialia.
Yeah, sisi haruhusiwi kulialia
Mnakwepa vifo vingi. Ndo age kwa hivyo.
Lakini pia na tunaambiwa sisi tunafundishwa kwamba kwa sababu unapo Hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu kachukua mtu wake afu nalia, ni maana yake unamkosoa Mwenyezi Mungu kufanya vile.
Kuna kulia, ile kulia kupitiliza ndio kumkosoa, lakini ile kulia kwa wastani manake ni kwamba unasikitika mpendwa wenu kaondoka.
Okay.
Unalia kidogo, lakini ile kulia mpaka mtu anazimia, anaibuka tena analia, unamwagia maji.
Sasa watu zinatofautiana temper. Kwa ndio hivyo sasa mtu anaweza kumcontrol wote kwa sababu wote hamtokaza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nilishasema nikaambiwa ni kamera ya mbele, kwamba mimi nilisema nikaambiwa ni kamera ya mbele. Anasema TIFFA ni kama bibi yake jamani, ni makushoto huyo. Anasema kama pacha wake Mama Dangote.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo naye kwamba na huyo naye alisema ni kamera ndo kakupoteza kabisa. Huyu hapa sasa kwamba hakuna kitu kaa hicho, kila kitu kinafanyika kwa mkono wa kushoto, ndo maana mnaambiwa train your brain. Huyu hapa anasema kwamba lakini si ulirekodi ukaona kweli ukila na mkono wa kulia ukajirekodi kwa kamera ya mbele natoka kushoto. Hapa sasa kwamba hata Taraji wa Esma pia ni makushoto jamani. Kwa sababu kwamba mimi na shemeji yangu rafiki wa mume wangu ni mkaka mkubwa tu na anatumia makushoto anapokula. Yaani kila akija kwangu kula ataki, mimi nikawa nachukia. Kwamba ataki, mimi nikawa nachukia kwa nini ataki, ndo akamweleza mume wangu kuwa niombe msamaha kwa shemeji yangu, mimi nakula kwa mkono wa kushoto. Anasema ndo nika kwamba nini? Ndo maana anakataa, naona aibu. Mimi nikamwambia usione aibu kwa kuwa ndo mkono unaotumia, uwe unakuja kula. Kama unaona aibu, si unakuja tu unakula kwa kijiko. Anasema ni kawaida mtu anapotumia kushoto.
Okay. Kwa mambo alikuwa anaona aibu, anasema da, sasa namwambiaje mwanangu, unajua ni aibu nachotea mkono wa kushoto. Sasa unakula mkono gani huo? Kwa anaogopa sababu ashamkemea sana ndugu na jamaa, sana anaona aibu yani kwa sasa ndio atakufaga njaa, anaenda ugenini kwa anaenda ukweni alafu anashindwa kula.
Sasa kwamba hivi kila akija kwangu kula ataki. Mimi nikawa nachukia. Kwa nini hataki?
Kwa nilikuwa na nisi mimi nataka kumwekea maaniaje. Kumbe mwamba anatumia mkono wa kushoto, anaogopa kuonekana na kula mbele ya watu, kwa mbele ya shemeji yake kwa mkono wa kushoto.
Kwa hivyo jamani alikuwa na heshima kwamba mimi sitaki kula kwa sababu natumia mkono wa kushoto, naona aibu.
Sababu unajua ile ushakatazwa sana na watu, yani kila mtu nini mkono wa kushoto usikole. Sasa nakuona kama yani kila mtu aga hii swala aga alipende. Sasa siku nikija sitakuaje? Aibu.
Chekeli jamani anasema watu wa daa hamnazo takwimu lishagatolewa mbona?
Kwamba tu ada hamna akili. Hata mambo.
Sasa kwamba Tanzania mjakoma tangu vitoto vyenyu vichambwe kipindi kile.
Bado mnarudia tena.
Sasa kwamba timu wema jana usijamongea nini? Kwa sasa kwamba kwende zake huko mbavu kabisa, siku hizi wanalia kushoto tu. Sasa kwamba jamani, Zari katoboa kipini toka lini? Au macho yangu
Kipindi cha kwenye pua
sijui kipini cha wapi.
au kwenye ulimi.
Hebu ngoja tuone, labda anacho au huyu ameona mafita na mafita pita.
Unaona yale mawakawaka yale shachanganyikiwa.
Wenda. Hata kama ametoboa ni urembo.
Yeah. Anajiongezea uzuri zaidi.
Wanasema bwana, wanasema mwanamke sijui aliyetoboa hiyo kipindi cha ulimi ni special kwa mapenzi unapokuwa kwenye bedi.
Wewe unajua wewe haya.
Umenikataa.
Yesu alikuwa anasema wewe wasema.